Kutokea South Africa. Kweli kama Diamond Platnumz ana wish na anatamani pia kuona Tiffah Dangote hajihusishi na muziki, basi kuna kitu ambacho atakuwa anataka sisi tukikose, yani mimi na wewe au vipi? Kwa sababu namna ambavyo Tiffah Dangote anatufanya tuna enjoy, yani da I say noma noma sana bana. Basi mimi nakujuza mambo kibao leo kupitia hiki ambacho kimewekwa pale kwenye ukurasa wa Princess Tiffah akiwa na mamake mzazi Zari the Boss Lady. Of course pia nimeona watu wengi mnatoa pongezi nyingi sana kwenda kwa Zari. Bana, watu wanasema mama bora kabisa namna ambavyo anamlea Tiffah Dangote. Lakini pia bana, moja kati ya jambo ambalo mimi nimekuja kuligundua leo wakati tuna enjoy pia na hii video yetu kupitia Instagram ya Zari the Boss Lady pale, nimegundua kama Zari bana siku hizi amekuwa si mtu sana kuonyesha onyesha mwili wake, yani zile picha zake za upaja upaja na vitu kama hizo hapo. Sasa hivi bana, kuna namna Zari the Boss Lady amechange sana, yani pongezi nyingi pia zimuendee ndugu yetu Shakib bwana shemeji, huenda pia ameupigia mwingi kuhakikisha bana Zari the Boss Lady anachange au vipi? Habib Omari pia nimeona kile ambacho umekiandika kupitia ukurasa wa Tiffah Dangote. Ulikuwa unafuatilia vizuri hii video hapa, Zari the Boss Lady na Tiffah Dangote wakiwasha moto vilivyo kabisa. Unasema yani hapa Mondi ameacha mtu sana wa kutengeneza familia au vipi bwana, ukimaanisha namna ambavyo Zari the Boss Lady anamlea Tiffah Dangote. Viana unasema da my babies, I see you bossy. Unasema oh this one is growing too fast, almost your shoulder hate. Bana, wakati Tiffah Dangote na Zari the Boss Lady wakiwa wanaendelea kutuburudisha, na Zari bana amekuwa akisupport ile kinomanoma. I told you mara nyingi kupitia hapa Hot Chamber kwamba Zari bana yeye amekuwa ni mtu ambaye ni kama anaenjoy sana kumwona Tiffah anafanya hizi harakati za muziki. Kwa mfano Tiffah Dangote bana, kuna time alitupostia moja kati ya video akiwa ana tease kuimba, yani achana na kucheza, yani hii kucheza ndio imekuwa babake kabisa, kwa sababu moja kati ya DNA ambayo Diamond Platnumz itakuwa kuifanya kwa Tiffah ni kucheza tu ile dancing style, kwa sababu Tiffah amekuwa na dance vizuri kinomanoma tangu akiwa mdogo na amekuwa akikua hivyo, yani dhidi anavyozidi kukua bana. Tiffah Dangote kama hatakuwa Angel Nyigu mwingine basi atakuwa msanii, yani amini usiamini, kama hatakuwa Zuchu basi atakuwa Angel Nyigu mwingine mkali, kwa sababu kiukweli binti bana kucheza na kuweza sana. Sijajua amejifunzia wapi, lakini mamake mzazi pia amekuwa na support kinomanoma. Lakishmis Tharima unasema T yuko talented kinomanoma mpaka na enjoy au vipi? Of course talented kweli bana. Nimeona pia kile ulichokiandika Lidaisha, unasema the chemistry is amazing. Okay, sawa. Elizabeth anasema Tichi Bonge, Tiffah that girl Aji Aji is waiting for Aji Aji is bong than you. Aji ni mtoto wa Esma Platnumz ambaye pia amekuwa anaupiga mwingi sana kwenye mambo ya kudensi na vitu kama hizo hapo. Zaina Buhati anasema tumekuza jamani, binti yetu anakuwa mpaka inapendeza. Oh, noma sana bana. Diamond Platnumz ni time ambayo nimekuwa nazungumza mara kibao kwamba ndoto yake sidhani kama itatimia kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa haisupport, unajua zile, kwa sababu Diamond Platnumz amekutuchana kama hatamani kumwona Tiffah akijihusisha kabisa na harakati za muziki bana, biashara mbona nyingi, lakini Zari the Boss Lady amekuwa na support kipaji cha mwanaye mara kadhaa, na of course nafikiri amekuwa na enjoy na anashangazwa na namna ambavyo Tiffah Dangote amekuwa anaupigia mwingi sana, hasa linapokuja swala zima la kucheza. Unajua bwana, hizi mambo ni kipaji of course, kwa sababu mimi mwenyewe tu kinisimamisha hapo na Tiffah Dangote siupigi mwingi kabisa. Binti amekuwa anawasha ile kinomanoma, lakini pia nimekuja kugundua namna ambavyo mamake mzazi anapenda na anaenjoy. Kwa mfano mwanae wa kuitwa Nila, Nila ni bana na kucheza cheza mastepu sijui nini, yani pembeni kabisa, hawezagi hizi mambo bana. Kazi anayo. Namwaza sana Diamond Platnumz hapa, anajaribu kuwaza kwa sauti kama baba amekuwa akitujuza kwamba hapendi kabisa hizo mambo. Ni by the way pia nafikiri ndio maana Diamond Platnumz amekuwa hapendi kupost video za Tiffah Dangote akiwa anacheza muziki. Sasa niko na ujumbe wa jamaa mmoja hapa, tuenjoy pamoja. Jamaa ameandika anasema Zari ana makusudi sana. Kwanza siku hizi bana amekuwa anajitunza vizuri of course, lakini nawaza kwa mfano labda Diamond Platnumz ndio amemwambia Zari, hebu Tumie video ya mwanangu Tiffah nimuone kidogo au picha, halafu anamtumia picha kama hii hapa akiwa pamoja wanachezi na huo mshepo wake. Diamond Platnumz inatakiwa muangalie mtoto wake au muangalie mama mtu kwa ajili ya mambo ya vipolo na vitu ka hizo hapo. Jamaa, mimi nimewakilisha kile ambacho I believe pia una enjoy ile kinobanoma kuitazama Hot Chamber. Mimi pia na enjoy kuona unanisikiliza na kuenjoy zaidi kwa kile ambacho kinaendelea SA South Africa. As I told you before, pia sitaendelea kufanya hivi mara kadhaa kadri ambavyo vitu vitakuwa vinafika hapa mjengoni. Mimi naitwa Samba, naruhusiwa kusaini mida hapa mpaka baadaye nikirudi, mimi nawe tunaendelea kubonga hapa hapa.